Kwa sababu wakati watu wawili wanachumbiana, mara nyingi mtu huwa anaweka kile ambacho tunasema best foot forward.
Mhm. Ehe.
Unaona?
Mhm.
Analeta game yake yote, anaweka mambo inakuwa sambamba, tabasamu yake yote, kuvaa ni ile shwari, kwa sababu lengo ni kumvutia huyu mtu, lengo ni kushinda moyo wake.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini unapata mara akishashinda ama wakishapatana, ile bidii ya kufuatana, ile bidii ya kuzidi kuendelea inapungua, kwa sababu mawazo ni hii: kama nilikuwa nakimbia nafanya juu chini ili nimpate, sasa si nimempata,
Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Ehe.
mbona nizidi kukimbia?
Ehe.
Mbona nizidi kuteseka? Mbona nizidi kufanya ile bidii ambayo ilikuwa na, mbona nitafute suti za kuazima?
Mbona nitafute suti za kuazima?
Unaona?
Ehe.
Na sasa utapata hapo ndio basi pale kama mtu hakuwa wa ukweli.
Mhm.
Kwa mfano kama ulikuwa unajifanya tu ama pretense, unapata kilicho na mwanzo lazima kina mwisho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna kitu katika lugha ya Kimombo tunasema ni facade.
Mhm.
Kwa mfano kama ikiwa naweka sura ya kucheka kila wakati, lakini hiyo si asili yangu, kuna wakati nitachoka na utaona sura yangu iliyo asili, na kila mmoja akona hiyo.
Ehe. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
So utapata ndio maana watu wameingia pale, alafu kidogo kidogo nashindwa, ai, ulikuwa unaniletea maua kila wakati, hii mbona sioni maua sasa?
Ehe. Mhm. Ehe. Ehe.
Ulikuwa unaniletea barafu, eh?
Ehe.
Ulikuwa unaniletea chocolates, zawadi hapa, zawadi pale, mbona yamepungua?
Ehe. Kila wakati ukirejea nyumbani. Mhm. Mhm. Ehe.
Ni kwa sababu yale malengo, lengo ambayo ilikuwa inafanya, kusudi ambayo ilikuwa inafanya ni kuletee maua, ni kuletee chocolate, ilikuwa ni kukupata wewe.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa juu nimekupata wewe, mbona nizidi kuhangaika hivyo?
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndo mtazamo mmoja ambao unapata mara nyingi utapata watu wanabadilika kwa sababu ya lengo ambayo wameshatimiza kile ambacho walikuwa wanataka.
Mhm. Mhm. Kwa asilimia tu unahisi kwamba ni asilimia ngapi ambayo hasa watu wanapoingia katika ndoa ama mahusiano wanakuwa wa kweli ama wana vitendo vya kweli walivyokuwa navyo wakati wanachumbiana, hasa wanaume?
Wacha niseme asilimia kubwa inakuanga ni ile ya best foot forward, alafu asilimia ndogo ni ile ya behind the scenes, ile ambayo hauoni.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Ni hayo ndio ambayo huwa yanatokea, hiyo ndio yanaleta yanainua kichwa wakati the best foot forward imechoka.
Aha. Mhm. Mhm.
Wakati ulikuwa unainua mguu juu, sasa umechoka, umeweka chini.
Mhm.
Mara nyingi utapata ni asilimia kubwa, lakini pia inategemea na inategemea na mtu binafsi.
Mhm. Aha. Mhm.
Ikiwa Davis ulianza kwa kuvaa suti ili umpendeze huyu dada, na pengine hiyo kwa itikadi yako, lakini ukaamua ya kwamba kwa sababu nimemshinda, kwa sababu nimempata na napendezwa na suti, basi mimi nitaka niendelee.
Mhm. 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 Mhm.
So unapata ni asilimia kidogo sana ambayo watu wanaamua, wanasema jinsi nilivyoanza hivyo ndo basi nitaendelea kufanya nini, kujiekeza, kutia bidii ili nizidi kuwa mtu ambaye huyu binti ama huyu jamaa
Mhm. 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 Mhm.
amependa.
Aha.
Naam,
Kwa upande mwingine nahisi kwamba wakati unaweka ubora wako vizuri, kwa wakati unamchumbia mtu, kuna ule wakati ambao mtu yule inafaa achukue ndiposa aingie katika mahusiano na wewe ama aingie katika ndoa na wewe. Unahisi kwamba wakati mwingine mabinti wanakurupuka kwa kuingia katika mahusiano bila kumjua mtu, bila kumsoma mtu, bila kujua kwamba huu mtu amejiweka katika ubora wake sasa hivi, na nikiingia naye katika mahusiano ama ndoa, huu ubora huenda usikue ama huenda ukakawia ama huenda ukaondoka baada ya muda.
hiyo ni kweli. Mara nyingi utapata watu wanakimbilia ndoa na sana sana sisi kama wanaume wakati tuna winda unajua kile ambacho dada anapenda, unajua kile ambacho anapenda kusikia.
Mhm. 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 Mhm.
So mara nyingi utapata utatumia hizo mbinu zako zote kumwambia kile ambacho anastahili kusikia, kile ambacho angependa kusikia.
Mhm. Aha. Mhm.
Unajipeleka, unajipresent kwa jinsi ambayo unajua utafua dafu, unaona.
Mhm. Mhm.
Na utapata sasa mara nyingi inategemea sasa huyu dada ni nini haswa anatafuta kwa mtu, unaona.
Mhm. Mhm. Aha.
Kwa mfano wiki iliyopita tuliongea kuhusu mambo ya hela, attachments versus connections, unakumbuka?
Hela. Aha. Aha.
Na nikasema ya kwamba ikiwa mtu Ikiwa mtu atavutiwa kwa attachment, vitu ambazo unampea, hivyo basi utapata ni muda kidogo sana watu wataingia kwa uhusiano, kwa sababu si unanipatia hela, si unanipatia hii, na hizo ndo vitu ambazo nataka. Lakini ikiwa nataka kukujua zaidi, nataka kujua msimamo wako ni upi, asili yako ni gani, hiyo utapata itachukua muda kidogo.
Aha.
Yeah, ni tofauti sana, itachukua muda kidogo.
Aha. Aha.
Naam.
Sasa wakati huu tumeingia katika ndoa ama mahusiano, na kuna njia mojawapo ambayo hasa huchangia mwanaume sasa kuanza kuwa na zile fikra kwamba nafaa kupata mwanamke wa pili, nafaa kwenda nje. Hili hasa huchangiwa na nini?
Wazo la kupata mwanamke wa pili si jambo kigeni, ni jambo ambayo imekuwa tangia kitambo sana, na kuna sababu mingi tofauti ambazo zinaweza fanya mwanaume awe na wazo ya kupata mke wa pili. Kwa mfano, wazo la kwanza ni itikadi na tamaduni. Kuna sehemu, kuna baadhi ya majamii ambazo wako na tamaduni zao ni ya kwamba lazima mtu awe na mke zaidi ya moja.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo cultural and beliefs. Hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho inachangia mtu. So inategemea huyu jamaa anatoka katika jamii ipi.
Jamii ipi? Na wamekuwa akiona mababu zake, baba zake wakioa mabibi zaidi ya wawili.
Unaona? Zaidi ya wawili. Na hiyo haina shida yote kwao, kwa sababu utapata hiyo ni hatua ambayo mtu atachukua afanye nini? Achukue, awaze ama kufikiria kuchukua mke wa pili. Jambo la pili ambayo pia inasababisha hiyo utapata ni kile ambacho tunasema hali ya social status and power.
Aha. Aha.
Unaona? Social status and power. Unajua mara nyingi kama wanaume utapata ili kuonyesha mimi niko na uwezo fulani katika jamii, niko na nguvu fulani, basi utapata mwanaume kama huyo anaweza fikiria ili kuonyesha hiyo niko na muscle ya kifedha, niko naweza shughulikia jamii mbili ama tatu, atafikiria mke wa pili amuoe.
Aha. Mhm. Aha. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? So hiyo ni sababu ya pili ambayo itafanya mtu pia afikirie kwamba wacha nitafute mke wa pili.
Mhm. Mhm.
Jambo la tatu pia utapata ni mara nyingi katika majamii utapata ni shauku ya kutaka kuwa na watoto wengi.
Aha.
So utapata wazo ya kutafuta mke wa pili ama watatu ni kwa sababu mtu huyu angependa ama hii jamii watu wanapenda watoto wengi. Na njia rahisi sana ya kufikia kupata watoto wengi ni kuoa mke wa pili ama watatu ili akapate watoto wengi. Unaona? So hiyo pia ni sababu ambayo inafanya watu pia wanafanya nini? Wanaingia katika ndoa ama kuoa wake zaidi ya moja.
Lakini kupata watoto wengi na karne ambayo tupo sasa hivi, hali ya kiuchumi ambayo tunakandamizwa nayo, inakuwa ngumu zaidi.
Ni ngumu, lakini si kwa kila mtu.
Aha.
Unakumbuka wazo la pili?
Aha.
Nguvu na uwezo.
Aha.
Kuna mtu ako na hiyo uwezo.
Kwamba nataka nidhibitishe.
Nataka nidhibitishe kwamba mimi niko na uwezo. Na ukiangalia katika jamii utapata mtu kama huyo akiangalia ati ako na mke mmoja, mke wawili, anaonekana ni kama ni shupavu, unaona? Lakini huyu jamaa ni jamaa ako na nguvu, unaona? So hiyo ni sababu ya sababu
Na pia anapewa vyeo kama mzee wa jamii, ikija masuala ya mashauri anaende anapeana ushauri.
vitu ya jamii pale, vitu kama hizo.
Mhm.
So kuna sababu nyingi sana.
Mhm.
Sababu ya nne pia ni ya mambo ya kihisia, emotional and sexual needs. So utapata mara nyingi utapata mwanaume amefikiria kuoa mke wa pili ni kwa sababu anahisi pengine mahitaji yake ya kihisia ama ya kimapenzi hayatimizwi pale nyumbani, hayatimizwi na huyu mke mmoja. Hivyo basi anafikiria itakuwa vizuri ama muhimu nifanye nini? Nilete mke wa pili ama mke wa tatu ili kwamba mahitaji yangu ya kihisia na mapenzi yashughulikiwe. Unaona? Hiyo pia ni sababu ingine ambayo utapata mwanaume atafikiria kumchukua mke wa pili ama mke wa tatu.
Hii sababu, kabla ya kwenda kwa sababu nyingine, unahisi kwamba wakati mwanaume hatoshelezwi hasa kimapenzi pale nyumbani na mke wake, na hii inafanya pengine kwenda pale nje kutafuta mke wa pili, inamaanisha kwamba kwake mapenzi yameshaisha kabisa kwa yule mwanamke?
La hasa. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuwa yanafanyika pale.
Ambaye pia ningependa kuingia kwa kina ndani kidogo. Intimacy. Intimacy ni kitu ambayo watu wengi hawajaelewa. Hata huyu mtu ambaye anaenda kutafuta mke wa pili nje, mara nyingi utapata hajaelewa ni kwa nini anaelekea nje. Na intimacy ama hiyo katika lugha ya Kiswahili intimacy, nisaidie.
Kuja pamoja hasa kupitia lugha nzuri, kupitia kingono.
Hiyo ni mojawapo. Lakini intimacy ni kubwa, ni swala
Kimwili, kuja pamoja kimwili, kiroho na kimawazo.
aha, naam. Wacha sasa tuseme, wacha tutumie tu kwa hiyo lugha intimacy, lakini nitafafanua tofauti tofauti kwa sababu kuna intimacy levels tofauti tofauti. So unapata mara nyingi kama mshauri, wakati ambapo tunazungumza ninazungumza na watu ama mtu amefika pale kwenye ofisi anataka, akona wazo ya kupata mke mwingine. Swali ya kwanza ni je, ni nini unahisi haupati? Ni nini unahisi unakosa nyumbani?
Naam.
Unaona? Na mara nyingi utapata akianza kuzungumza hivyo, basi najua inabainika wazi ya kwamba huyu kuna hii ambaye anatafuta nje. Utapata pengine si hata mambo ya ngono, utapata ngono pengine kimapenzi rather, ako sawa, lakini kuna kitu ingine. Sasa ndiposa kuna different types of intimacy. Kwa mfano kuna intellectual intimacy, undani wa kihisia na mawazo. Wakati watu wawili wanapendana ama unapata huyu mzee na huyu mke, jambo la kwanza ni je, wako na umoja na wanaingiana katika kimawazo. Na intimacy ya intellectual intimacy ni ile Davis, wewe na mke wako mnaweza kuzungumza mambo mazito ambazo yanahusisha mawazo, ma ideas, unaona, mnaweza badilishana mawaidha, mambo kama hayo.
Naam.
So unapata mzee ama huyu mme kama ahisi ako na hiyo level of connection na mke wake, utapata mara nyingi atatafuta nje. Mara nyingi utapata pengine ni business partner pale kazini, ama ni mtu ambaye anafanya kazi pamoja, ama ni rafiki walikuwa naye shule pamoja. Inaitwa intellectual intimacy. So hiyo ni mojawapo ambayo utapata wapenzi wengi hawajatambua ya kwamba hiyo pia ni area ambayo wanapaswa kukuza, intellectual intimacy. Jambo la pili, huenda pengine si intellectual intimacy, pengine utapata ni recreational intimacy.
Naam.
Recreational intimacy ni vitu ambazo wapendwa wawili wanapenda kufanya pamoja, ambayo inawaleta pamoja, ambayo inaunganisha pamoja. Inaweza kuwa vitu kama sports, kucheza pamoja, kwenda kuswim pamoja, unaona, kwenda katika hizi masherehe, kutembea pamoja, kwenda kuona filamu pamoja. So utapata wakati ndoa ama uhusiano hawana hiyo recreational intimacy, mara nyingi utapata mzee atatoka aende aone mpira na vijana wenzake, wanaume wenzake, ama ikifika mahali utapata mama ametoka ameenda, mke ama huyo dada ako na marafiki ambao wanafanya nayo hizo, wanashiriki katika hizo michezo ambayo inawaleta pamoja.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu sana kwa watu ambao wanapendana, iwe ni mke na mme ama watu ambao wanachumbiana, ya kwamba waangalie kwamba watafute ni namna gani watazindua hiyo recreational intimacy. Hizo ndo vitu ambazo zinafanya nini? Zinawaleta pamoja. Ile kitu ambayo inafanya unaongojea weekend ifike kwa sababu unajua hauendi kazi, utaenda na mke wako kufanya nini? Mnaenda swimming, mnaenda kutizama filamu, mnaenda hiking.
Kutizama filamu.
Hizo ni recreational intimacy, vitu ambazo zinafanya recreational intimacy. Kuna pia spiritual intimacy.
Naam.
Spiritual intimacy ni mambo kuhusu kiroho, mambo ya kiroho, dini.
Dini.
Unapata Kama ni Waislamu wote ni watu ambao wanapenda kwenda msikitini. Kama ni Wakristo ni watu ambao wanapenda kwenda kanisani.
Lakini hilo la kanisa sasa hasa kwa Wakristo, shida inaingilia hasa katika mahusiano mengi nimeangalia na ndoa nyingi, unapata mwanamume wakati hawajaingia katika ndoa yuaenda kanisa hili, Mwanamke anaenda kanisa hili, wakishaingia katika ndoa inakuwa sasa, mbona wewe usije katika kanisa ambalo mimi huenda, mbona wewe unataka mimi nitoke huku wewe njoo huku, inakuwa sasa mvutano.
Naam. Kanisani, naam. Hizo ni vitu ambazo wakati wanachumbiana wanafaa kukubaliana. Kwa mfano kama umekutana na dada, yeye anaenda kwa mfano SDA, wewe unaenda Catholic ama unaenda kanisa ingine tofauti, yeye ina shida, lakini wakati mnachumbiana ni muhimu sana kukubaliana ya kwamba wakati tutaoana tutafanya hivi. So either wewe utanifuata mimi katika kanisa yangu ama tutaenda kanisa yenu. Kile ambacho mara nyingi nimeona watu wakifanya ni kwamba kwa mfano dada anatoka SDA, kaka anatoka Catholic, wanasema okay, sawa, wacha nisikuje kanisa yenyu na usikuje yetu, wacha tutafute kanisa mpya. Unaona, yenye ambaye sio yako na sio yangu, ili tuanze upya.
Upya.
So hiyo ni uamuzi ambao wanafanya, lakini wakati wanapuuzilia hiyo mbali, wanasema unajua vitu kama hizi zitajitengeneza yenyewe.
Naam.
Hapo wamekosea. Tutapata sasa wakati wameshaoana, wameshaingia pale, ndio mzee sasa anaweka mguu chini anasema mimi ndio mzee wa hii nyumba na nimeamua tunaenda hii kanisa, na hivyo ndo venye itakuwa. Mama anasema naye mimi pia najua malezi yangu na mimi siwezi toka hii dini. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo inastahili ili kutengeneza hiyo spiritual intimacy. Hizo ni mambo ambazo lazima watu wazungumze, kwa sababu spiritual intimacy ni muhimu sana katika kuleta hawa watu pamoja. Ni muhimu sana. Na hiyo akipuuzilia, mara nyingi utapata itasababisha hizi mambo zingine, uhusiano wengine pia kusambaratika. Naam.
Tukizungumzia tu pengine kwa wale hasa wa dini ya Kiislamu pengine unahisi kwa njia mojawapo hili huathiri jinsi inavyoathiri wanetu wa Kikristo?
Kwa kusema kweli nimezungumza na Waislamu wachache, hivyo basi na tujazungumza sana kuhusu mambo ya dini, jinsi wameathirika. Manake mara nyingi yale ambayo nimeona ni katika wandugu zangu wa Kristo. Unaona, kwa sababu Kiislamu ni very straightforward. Kama unataka kukua Muislamu, unakuwa Muislamu, unaingia madrasa, unaingia msikiti, ni straightforward. Lakini katika Ukristo ndio nimeona kunayo hapo ndo naweza zungumza na authority kuliko jinsi ninavyo zungumza.
Na pia kuna utata pia unaweza tokea, mimi ni Muislamu, mimi ni Mkristu. Sasa kidogo ndiyo tumechumbiana, lakini tukiingia katika ndoa, huyu atakuwa anakwenda huku, huyu anakwenda huku. Sasa watoto hawajui dini ambayo wapo ndani.
Ni kweli. Na hiyo inapata inaleta confusion sana katika ndoa. Na pia, na kwa kusema ukweli, mambo ya kiroho ama ya kidini, hiyo ni jambo ambayo lazima katika ile level ya kuchumbiana lazima muulizane maswali kama haya. Jambo la kwanza, ni dini gani tutakuwa wote pamoja?
Ni dini gani tutakwenda?
Ni dini gani tutakwenda? Kama ni Muislamu na Mkristo wanataka kuoana, lazima ulizane. Yeye ndio tunapendana na kupenda venye uko umeshika moyo wangu, mimi ni wewe ndio nataka. Ni kweli mtakane, ni kweli haina shida. Lakini hiyo mambo ya dini ni muhimu sana kwa sababu ni ya msingi sana katika maisha ya mwanadamu binafsi. Na yasiposhughulikiwa yataleta utata pale mbele.
Kuna mmoja alikuwa anajiuliza kwamba wakati mwanamume anaingiwa na wazo la kupata mke wa pili, pakubwa si wazo ambalo limemjia kwa muda mrefu sana.
Wanasema kwamba mwanamume akiamua kwenda nje amekwenda nje sababu tu ya fikra zake, na mwanamke akiamua kwenda nje amefanya uamuzi ambao ameufikiria zaidi. Hii inamaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba mwanamke akifikiria kwenda nje ama kupata mke wa pili ni vitu tu ambavyo vipo hapa ndani vinamsumbua tu vidogo vidogo.
Hiyo swali kujibu hiyo swali lazima tuangalie jinsi mwanamke na mwanaume ni tofauti. Unaona? Jinsi ambavyo wameumbwa. Unapata mwanamke ni mtu wa hisia. Anawaza, anafikiria na anafanya uamuzi kupitia hisia. Hivyo basi utapata inamchukua muda kufanya vitu kama hizo. Kwa mfano, mwanamke kukuwa na uhusiano na mtu wa nje, utapata ni lazima hisia ni hisia imehusika sana. Lakini kwa mwanaume pia, mwanamume hisia inahusika, lakini mara nyingi utapata mwanaume jinsi Mungu ameumba, wanaume ni watu ambao wanawinda. Mwanaume anaweza husika na mwanamke bila hisia, bila hisia kabisa. Unaona? Anaweza husika na udada na akose kuwa na hisia kwake. Lakini utapata kwa mwanamke mara nyingi lazima kuna hisia ambaye imewekezwa hapa katika hiyo nini. Ndio maana unasikia wakisema ya kwamba mwanamke akifikiria kutoka nje inakuwa ni amewaza sana, kwa sababu anahisi ya kwamba mahitaji yake ya kihisia ni kama hazishughulikiwi, unaona? Mambo kama hayo. Lakini mwanaume pia hisia zinahusika, lakini sio jinsi katika ile undani sana, the level kama ya mwanamke. Yeah.
Pakubwa unahisi ni vipi mwanamume anaweza kwenda nje sababu ya kukosewa heshima? Manake kwa jamii zingine wanahisi kwamba wanawake hawafai kuzungumzia masuala mengine. Na pia la pili, kwa kimombo wanasema insecurity, mwanamume anahisi kwamba huyu mwanamke nikimpata hakuwa kielimu, hakuwa wa juu zaidi, sasa hivi amenizidi, kifedha hakuwa wa juu zaidi, sasa hivi amenizidi, inafaa nitafute mtu mwingine ambaye angalau yupo kwenye ratili yangu ambaye naweza kumudu kwa wakati huu. Hili pakubwa huathiri vipi?
Hiyo inaathiri mwanaume ambaye ako na kitu ambaye tunasema insecurity. Na si kila mtu. Si kila mtu. Kwa mfano, definition ya mwanaume, definition ya mwanamke kwa mwanaume ni nini? Okay? Kwa mfano, ikiwa wazo lako ni kwamba mwanamke lazima, mimi ndio lazima niwe na fedha nyingi. Mimi ndio lazima niwe na elimu ya juu. Mimi ndio lazima nikuwe na hii na hii kuliko mwanamke. Hivyo basi wakati mke wako atakuzidi elimu, atakuzidi katika fedha, obviously lazima insecurity itaingia. So hiyo basi inaturudisha kwa ile mtazamo ya msingi wa uhusiano ni nini. Na mara nyingi katika uhusiano utapata ni lazima watu warudi pale chini wajiulize, mke ni nani? Mme ni nani? Na jukumu letu katika familia itakuwa nini? Unaona? Na ni nini wakati hiyo iko very clear, utapata vitu kama hizi ati elimu imetokea. Utapata mwanaume ambaye ameelewa maana ya mwanamke ni nini, anaelewa mke ni nini, kazi ya uhusiano wake na mke wake ni upi. Utapata hata huyu mwanamke akapata huyu mwanaume ndiye atamsukuma aendelee kustawi
Kile ambacho anafanya
katika kile ambacho anafanya, kwa sababu watu wako tofauti. Haimaanishi lazima mwanaume ndiye akuwe na elimu ya juu kuliko mwanamke. Haimaanishi lazima mwanamume ndiye akuwe analeta fedha nyingi kwa nyumba kuliko mwanamke. Na pia mwanamke pia anapaswa aelewe hivyo. Ikiwa mtazamo wake ya mwanaume ni ya kwamba mwanaume lazima awe na elimu ya juu, mwanaume lazima awe mbele, mwanaume lazima ndiye awe na fedha nyingi, hivyo basi utapata hiyo msingi ni msingi ambaye ni hafifu. Kwa sababu wakati huyu mwanaume atakosa hiyo fedha ama wakati huyu mwanamke atainuka zaidi ya mwanaume, hivyo basi ile heshima itapungua. Kwa sababu imefanya nini? Ile definition yake ya mwanaume imeharibika. Kwa sababu gani? Si nimempita. Unaona? Na jambo la tatu ni jinsi mwanaume na mwanamke wanahusika.
Naam.
Unaona?
Wakati mazungumzo pale nyumbani.
Pale nyumbani. Unaona? Mkiweka ya kwamba ni wazi kuwa ni fedha ndiyo inaamua ni nani kiongozi kwa nyumba, hapo basi pana shida kubwa sana.
Naam.
Kwa sababu kukua kwa fedha na kutokuwa kwa fedha ndio itakuwa kiini ya kuwaweka pamoja ama kuwasambaratisha. Lakini ikiwa maadili, mnafuata maadili jinsi inavyostahili, unajua ya kwamba mme ni kichwa ya mke. Yeye ndio kiongozi wa boma, kiongozi wa nyumba. Na hii mimi ni kama Mkristo nafuata hiyo kwa sababu hivyo ndo venye Mungu ameweka ya kwamba mwanamume yeye ndio kiongozi wa pale nyumbani. Haijalishi ikiwa mke wake ako na pesa nyingi ama pesa kidogo. Yeye kwa sababu yeye ni mwanaume amepatiwa hiyo nafasi. Na kazi ya mwanaume ambaye ni kiongozi ni kulisha familia yake, kulinda familia yake, kusaidia kufunza watoto, unaona? Na kuhakikisha kwamba familia iko sawa. Kukitokea na kitu chochote Mberia, na nikuje pale nyumbani kwako, ikiwa umeoa, atakayeulizwa je, hii familia nini imefanyika? Sio mwanamke, ni wewe kama kiongozi nyumba hile.
wa
Unaona? Alafu sasa wewe ndio utarudi kwa mke wako useme, na by the way, ni nini imefanyika hapa? Lakini ambaye
ataulizwa, lalama zinatokea.
Ambaye ataulizwa ni wewe kama kiongozi. Now, mke pale, mke naye ni msaidizi ambaye anasaidiana na mume wake kufanya nini? Kujenga boma, kujenga familia ambayo wanahitaji. Kwa sababu hao watu wawili ni tofauti sana.
Naam.
Tofauti sana. Tofauti kimwili na tofauti katika maumbile venye Mungu ameumba. Unaona?
Kimawazo pia.
Kimawazo pia. Unaona? Kuna vile mwanaume kwa mfano, kuna tofauti mingi ambazo zinatufanya Mungu ameumba wanaume na wanawake tofauti, lakini hiyo tofauti ndio inafanya wanakuwa bora. Unaona? Utofauti wa mwanaume haimfanyi kuwa hafifu kwa mwanamke, na utofauti wa mwanamke haimfanyi kuwa hafifu kwa mwanaume. Hiyo tofauti ndio inawafanya wanakuwa bora. Wawili wakiungana pamoja wanaleta manufaa katika hiyo uhusiano. Tofauti ni ya kwamba ni watu wakijaribu kufanya ati sasa wewe ni wa maana kuliko huyu, huyu ni wa maana kuliko huyu. Hapo ndo pale shida inaingia.
Kwa yule binti yeyote ama mwanamke pale nyumbani, atajuaje pale nyumbani kwamba mwanamume wangu ameanza kuonyesha zile signs kwamba kuna uwezekano akamleta sasa mke wa pili ama akaniletea hoja ya kuleta mke wa pili? Signs zipi hizi?
Mara nyingi itategemea na huyo jamaa. Kuna sababu mingi nilitaja hapo awali, nikasema mojawapo ni itikadi, tamaduni. Jambo la kwanza ni wakati mlikuwa mnachumbiana, je, hii mambo ya kuleta mke wa pili iliwahi tajwa? Unaona? Na ni muhimu na sana sana na washauri wa dada, ni muhimu sana kukagua na kufanya utafiti kabla ya kuhusiana na mtu. Muulize, nyinyi katika itikadi yenu, je, huwa mnachukua mke wa pili? Ulize. Akikwambia sawa, jua ni nini fanya utafiti wako.
Fanya utafiti wako.
Utafiti wako inaweza kuwa ni kuchunguza familia ama huyo jamaa tu kumuuliza kwa sababu ni mtu wako, unamuuliza, je, wewe what's your thought on polygamy?
Naam. Naam.
Unaona? So, wewe unafikiria nini kuhusu polygamy? Vitu kama hizo. Lakini kurudi kwa swali yako, kuna kwa mfano kama tabia inaweza badilika. Mara nyingi itakuwa ngumu kuambia mimi nafikiria kuleta mke wa pili. Kuna wale wanaweza sema mimi nataka mke wa pili, lakini kuna wale pia ni tabia itakuonyesha tu, kwa sababu utaona kama alikuwa ni mtu anaonyesha upendo mwingi, amepunguza. Kama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajieleza sana, amekuwa mnyamavu. Kama ni mtu ambaye alikuwa anashinda sana nyumbani, amejitoa kidogo. Hizo ni baadhi ya ishara tu inaweza kukuambia kuna kitu sio sawa. Lakini haimaanishi ikiwa hiyo ndio inafanyika inamaanisha analeta mke wa pili. Hizo ni tu baadhi ya ishara zenye zinazoonyesha ya kwamba hii uhusiano wetu, hebu tuchukue Hebu let's take a pause, tujiulize ni nini yanaendelea katika uhusiano wetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hivyo basi nashauri sana wapenzi wenye ndoa wakuwe ni watu wa kufanya mazungumzo.
Mhm. Naam.
Usiassume ati vitu ziko tu ama usiassume.
Mhm.
Mfanye mazungumzo.
Mhm.
Na kuna kitu ambaye nasema diagnostic questions yenye kila mara mnaulizana maswali.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ni nini ambaye nimefanya? Ni nini ambaye naweza fanya ili uhisi umependwa sana?
Mhm.
Unaona swali kama hiyo.
Naam.
Ni nini ambaye unaona tunaweza badilisha katika uhusiano wetu?
Mhm.
Ni nini ambayo unaona tukianza kufanya sahi upendo wetu utazidi kuwa? Unaona?
Mhm.
Hizo ni maswali ambazo tunaita diagnostic questions ambazo zinasaidia wapendwa wahusika kujenga upendo wao na uhusiano wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
Kwa njia mojawapo, wakati mwanamume anachukua ishara kwamba ama hatua ya kuweza kuleta mke wa pili na mapenzi kidogo yanaingia doa, hii kwa njia mojawapo kwa wanawake huichukulia ni kama wanajiuliza maswali, kwani sipo mrembo tena nilivyokuwa wakati huo, kwani kuna vitu ambavyo vimebadilika. Na kikubwa zaidi kwa mwanamume, yeye husema kuna njia mojawapo ambao ulikuwa unajilinda vizuri, umbo lako lilikuwa vizuri, ulikuwa unapendeza, lakini wakati huu, wakati tuliingia katika mapenzi ama mahusiano ama ndoa, upo umeingia sasa kwenye kiti fulani hivi, umetulia, haushughulikii, haujishughulikii vizuri jinsi nilivyokupata ulivyokuwa. Wanawake wajilinde vipi?
Unakumbuka, asante sana kwa hiyo swali Davis.
Mhm.
Unakumbuka nikisema wakati watu wanachumbiana wameweka the best foot forward.
Mhm.
Kwa sababu nataka unipende, nataka unione kwa njia fulani.
Mhm. Mhm.
So pia binti alikuwa anajirembesha, amevaa vizuri, na basi imefika wako pale kwa ndoa, maisha yanafanyika.
Mhm. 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 Aha.
Lakini wacha niseme hivi,
Mhm.
mambo huwa yanabadilika.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Na watu wanapaswa kukua na kuelewa, understanding, kupractice a lot of understanding.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sababu nasema hii ni kwa sababu, wacha tuangalie wadada kwa mfano.
Mhm.
Wakati huyu dada ambaye ulimchumbia mlipoanza alikuwa na figa namba 8 kwa mfano, alikuwa ameumbika, alikuwa anavaa njia fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mambo yanabadilika.
Mhm.
Kuna huyu binti alikuwa jinsi alivyo kabla kuwe na wewe.
Mhm.
Huyu binti atakuwa njia fulani akiwa kwa sababu ako na wewe.
Mhm.
Na kwa mfano, wakati ameingia kwa ndoa, mambo yanaanza kubadilika. Kwa mfano, amepata mtoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati anapata mtoto, mimba peke yake inabadilisha umbo lake.
Mhm. Umbo lake. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Wacha tujataja mambo za hormones, tujataja mambo za diet, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vitu ambazo ni maisha ambaye ameingia na wewe anafanyika kuwa mtofauti.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Unafaa kuyakubali.
Unafaa uyakubali na uelewe hayo ni mabadiliko ambayo lazima zitafanyika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mabadiliko ambayo huenda mke wako ama huyu binti ana control over, ana uwezo wa kubadilisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manake ni vitu ambazo zinafanyika.
Mhm.
Huwezi tarajia huyu binti ambaye alikuwa miaka 25 ama 30, sasa amefika umri wa miaka 38, 40, 41, unatarajia awe jinsi alivyokuwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo hapana.
Mhm. Lakini wengi wanaume wanasema kwamba nilipomuoa alikuwa na bidii zaidi, wakati tumepata mtoto amekuwa na bidii zaidi, lakini amefika mahali ameingia kwenye comfort zone yani.
La hasha. Unaona? Ni kweli kuna hayo. Kuna hayo pia.
Mhm.
Naja hapo.
Mhm.
So hiyo ni mabadiliko ya kwanza yenye binti huyo ana uwezo wa kubadilisha.
Mhm.
Haya, alafu sasa kuna hiyo hatua ya pili.
Mhm.
Ndiyo pia kuna hiyo mambo ya bidii ambayo nasema, ambaye pia huenda binti huyu ama huyu jamaa ameacha kutia ile bidii ambayo alikuwa anatia, tuseme kwa mfano kwenda katika mazoezi.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Usipoacha pia kufanya vitu kama hizo, mwili pia utafanya nini?
Mhm. Mhm.
Utabadilika.
Aha.
Unaona? Kwa hivyo kwa kusema kweli, lazima
Aha. Hii inakuja sababu ya mazoeano ama inatokea nini?
mara nyingi
Wakati unanipata mimi nilikuwa naenda mazoezi, sasa nishakupata, tumeingia katika ndoa, naacha kufanya mazoezi pole pole, kuna vitu naacha navyo, kuna naacha kuvaa vizuri.
utapata mara nyingi ni comfort.
Mhm.
Kuna comfort na kuna mazoeano, familiarity.
Mhm.
Kuna hizo mbili.
Mhm.
Inaweza kuwa ni comfort, amefika akatulia, ana wasiwasi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unajua wakati umetulia hivyo, ni kitu amekuwa kikifanya.
Lakini ni kitu amekuwa akikifanya kwa muda mrefu kabla hatujaingia katika ndoa.
Naam, umekuja ukatulia, ukakuwa comfortable, ukasema ah, si nimeshapatikana na huyu jamaa amesema ananipenda jinsi nilivyo, basi acha nitulie.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona, kuna hiyo. Alafu pia kuna hiyo mazoeano, familiarity, ambaye familiarity ni kitu ambaye inafanya unachukulia kitu unaichukulia for granted, unaichukulia sijui tusemaje, kawaida, unaichukulia kikawaida, unaona.
Mhm. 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 Naam. Unaichukulia tu poa. Mhm. Mhm.
Na wakati unachukulia kitu kikawaida, hiyo basi kunakuwa na shida, unaona, kwa sababu inajulikana wazi ya kwamba wanaume wanapendezwa na kile ambacho wanatazama, unaelewa?
Mhm. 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 Mhm.
So wewe kama dada, mke, je, wamfahamu mtu wako?
Mhm. Mhm. Mhm.
Wamfahamu mume wako?
Mhm. Anapenda nini?
Wamfahamu mpenzi wako?
Mhm.
Kwa mfano, unajua mume wako, mpenzi wako anapenda nguo fulani, anapenda kukuona katika
Mhm. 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 Mhm.
umejipodoa njia fulani.
Mhm. Mhm.
Je, wewe uko na hiyo uwezo wa ku maintain hiyo, ya kufanya iwe desturi ya kwamba mimi kwa sababu mme wangu anapendezwa, anapenda kuniona nikipendeza hivi, ananichukua kama kirauni yake, basi mimi nitatia bidii nivae hivi ili nimpendeze, nitatia bidii nifanye hivi ili nimpendeze.
Mhm. Mhm. Kufanya iwe desturi tu. Mhm. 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 Mhm.
Uhusiano ni nipe nikupe, unaona?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu pia sasa una hivyo ndo basi kama mwanamke unasema mimi nitafanya bidii yangu, haimaanishi ya kwamba mimi si wa maana, ni kwa sababu nampenda na napenda akifurahia, hivyo basi nitatia tu bidii ili nifanye hivyo, unaona, ili nivae vizuri, ili nisikuje nifike mahali nimemzoea.
Mhm. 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 Mhm.
Na kumzoea, wakati umemzoea mtu, haijalishi anapenda nini ama hapendi nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo ndo kitu ambaye ninashauri sana watu katika uhusiano, wasikuje katika hiyo mali ya familiarity, wamezoeana.
Mhm. Mhm. Na nini kinafanya sasa mwanamume hafunguki kumwambia mke wake kwamba vipi nikikutana na wewe na jinsi tulivyokuwa tunachumbiana kabla ya kuoana, ulikuwa unapendeza, ulikuwa unapiga makeup zako vizuri, ulikuwa unavalia rinda nzuri na ulikuwa unavalia viatu vizuri, unanukia vizuri. Sasa hivi haufanyi hivyo tena. Ni nini haswa kinawazuia kufunguka?
Inategemea na level ya urafiki, na pia hapa utapata wanaume wanakosea sana, kwa sababu unajua tu unakwazika.
Mhm.
Unakwazika wakati mume wako, mke wako ama huyu mpenzi wako avae jinsi unavyopenda, lakini umwambii.
Mhm.
Makosa kubwa ambaye watu wanafanya katika uhusiano, upande wa dada na upande wa ndugu ni ile ya kutarajia ya kwamba mpenzi wako ni mtu wa kusoma mawazo, mind reader.
Mhm. Mhm.
La hasha.
Mhm.
Ikiwa upendezi na kitu, jenga uhusiano ambaye itawaruhusu kupatiana mawaidha, kupatiana feedback kila wakati.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio maana nimesema hiyo mambo ya diagnostic questions.
Mhm. Aha.
Unaona hiyo diagnostic question wakati wahusika ama wapendwa wana practice kila mara.
Mhm. Mhm. Kwamba maswali kama ni nini kilichokupendeza kwangu ukanichumbia?
Unaona, kwa mfano
Nini kilikuvutia? Mhm.
wacha nipatiane ushauri. Kuna kitu tunaita Throwback Thursday.
Aha.
Unaona, kwa mfano wapenzi wanaweza sema TBT, wapenzi wanaweza sema kila Thursday tutakuwa tunafanya throwback kuhusiana na uhusiano wetu, na tunajiuliza ni nini ilikupendeza kwangu wakati uliniona mara ya kwanza.
Aha. TBT. Aha. Mhm. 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 Naam.
Unaona, halafu nasema mi wakati nilikuona nakumbuka venye ulikuwa umevaa, nakumbuka venye ulikuwa hivi, venye ulikuwa unafanya, venye ulifanya hii ilinipendeza, venye ulikuwa unazungumza kwa upole.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Venye ulikuwa unazungumza kiupole. Aha.
Unaona, halafu pia unauliza na wewe ni nini ilikupendeza kwangu?
Mhm. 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 Mhm.
Unaona, alafu nasema, unaona, wakati mnafanya hivyo inawapatia nafasi ya kuangalia, ya kukumbuka ni
Mhm. Mhm. Mhm.
nini ambayo ilikuwa, ni nini ambayo iliwaunganisha.
Mhm.
Alafu pia inawaleta katika hali ya sasa, na je, bado mimi ni huyo mtu ambaye ulimpenda, the person you fell in love with.
Mhm. Mhm. Mhm.
Je, bado nafanya kile ambacho ilifanya nikupende ama nilibadilika? Unaona, wakati wapenzi wana create that kind of an atmosphere, unapata inakuwa rahisi sana kupata hizi feedbacks, kufunguka, ambayo itasaidia, itafanya hawataongojea mpaka mtu alishakwazika huko mbali, kwa sababu anaogopa.
Kufunguka. Naam.
Mwanaume mara nyingi utapata mwanaume anaogopa kuzungumza mambo kama haya kwa sababu mke atahisi, ai, kwa hivyo mimi nimekuwa sura mbaya.
Hapana.
Unajaribu kusema mimi
Atakuwa na kwa kimombo insecurity issues.
insecurity issues. Alafu mwanaume hataki kuhisi hivyo kwa sababu hataki kumkwaza, unaona? Lakini wakati wametengeneza atmosphere ambayo inaruhusu kuzungumza kwa upole na kwa kufunguka kwa roho, utapata mara nyingi watapata suluhisho. Utapata ni kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu. Kwa mfano,
Lakini waume wengine wanahisi kwamba mimi nimejirudia zaidi hili swala bwana, na huyu bi hanisikii.
basi hapo utapata basi ni issue ambayo ni ya familiarity ama comfort, ambayo hii sasa itabidi watafute mshauri, wazungumziwe, wawasaidie kuangalia mambo tofauti, wasaidie kuangalia vitu tofauti kupitia macho ya mtu mwingine, kwa sababu mara nyingi kuna vitu zinaitwa blind spot. Blind spot ni kile ambacho mimi sioni, sijioni.
Naam.
Naweza kuwa na tabia fulani ambaye mimi sioni, sijui.
Sijui. Naweza kuwa mimi ni mtu wa fujo lakini sijui mimi huwa na fujo, ama nazungumza kwa fujo lakini sijui mazungumzo yangu huwa na fujo.
Sijui mimi ni mtu wa fujo. Unaona? Ama mimi ni mtu ambaye ukitaka kunikosoa kidogo ninaruka. Na defense.
Defense mechanism.
Na ikiwa ni mimi ni mtu kama huyo, basi mpenzi wangu ataogopa sana kunitajia mambo kufunguka.
Kufunguka.
Unaona? So pia hiyo inapaswa pia ujiulize kama mwanamke, je, wewe ni mtu ambaye ana react? Wewe ni mtu ambaye anafura ukiambiwa kitu ambacho haikupendezi? Na kama wanadamu inachukua maturity sana kupokea correction, kupokea kukosolewa ama kuambiwa kile ambacho hatutaki kusikia. Inachukua maturity sana. Na katika uhusiano, hakuna uhusiano mzuri ambaye hakutakuwa na kile ambacho unapaswa ubadilishe ama ufanye vitofauti. Na lazima ukiwa kwa uhusiano, lazima uruhusu, ufungue nafasi ya correction, nafasi ya rebuke, nafasi ya feedback, hata kama hiyo kenye utasikia haikupendezi. Kwa mfano, mume wangu, ulikuwa unanyoa ndevu vizuri, umejiachilia. Mume wangu, wakati tulipopatana ulikuwa na six pack. Sasa hivi uko na one pack.
Umeacha kuinua vyuma.
Sasa uko na one pack, umepeleka tano wapi? Unaona? Uko na one pack, umepeleka tano wapi? Unaona? Lazima ukuwe ni mtu ambaye unakubali correction. Na ikiwa utakuwa ni mtu ambaye umefunguka na uko wazi, mtu anaweza akakupatia maoni, mawaidha na upokee, utapata hiyo itachangia sana katika uhusiano kustawi.
Kuna wengine wanasema kwamba wakati sasa familia inakuja, mnakuwa na watoto, wanaume wengine wanahisi kwamba mapenzi ambayo yalikuwa awali kwa mwanamume, mwanamke anampa mwanamume, sasa yanatoka kwa mwanamume yanaingia sasa kwa mwanamke, na yanamfanya sasa mwanamume kutafuta mwanamke mwingine ambaye atampa yale mapenzi ambayo alikuwa anapata kabla ya kupata familia.
Ni kweli. Kumbuka katika familia kunazo washauri tunaita family systems. System ya kwanza ni the spousal system. Hii ni system kati ya uhusiano kati ya mme na mke. Alafu kuna parental system. Hii ni uhusiano kati ya mme na mke kulingana na watoto, jinsi wanakuza watoto. Alafu kuna sibling system. Sibling system ni uhusiano kati ya watoto katika hiyo ndoa. Alafu kuna relative system. Hii ni uhusiano kati ya wapenzi na jamii.
Wanajamii.
So unapata mara nyingi wakati hawa wawili wapendwa wako pamoja, wako peke yao, huyu mme ndio focus ya huyu mke na huyu mke ndio focus wa huyu mme.
Ya mme.
Unapata hiyo spousal system inafanya vizuri, wanastawi, wananawiri. Lakini wakati mtoto anakuja, hii inahitaji an extra layer ama inahitaji bidii fulani kuongezwa, ya kwamba huyu mme anapaswa Aelewe ya kwamba huyu mtoto hajakuja kuchukua nafasi ya mke, na mke anapaswa pia ajue ya kwamba mtoto hajachukua nafasi ya mme. Hapa kile ambacho imefanyika ni jukumu imeongezeka, na hivyo basi pia capacity yao lazima iongezeke.
Naam.
Unaona, lazima wajitahidi ili wa maintain the spousal system.
Lazima wajitahidi. Naam.
So mara nyingi utapata ni wakati mtoto ameingia hivi na mara nyingi wacha niseme hivi, utapata ni mke ambaye atalegeza hii spousal system kwa sababu attention ataweka sasa kwa mtoto. Now mtoto anahitaji attention, ni kweli, anahitaji kushughulikiwa, anahitaji, ako na sehemu yake, lakini hajakuja kuchukua sehemu ya mme, hajakuja kuchukua sehemu ya mzee, hajakuja kuchukua sehemu ya baba. Huyu ni mtoto ambaye anahusishwa katika hii ndoa, yeye anashughulikiwa na hawa wote wawili. Now makosa ingine pia utapata yenye itafanya sasa huyu mke pia aweke focus yake hapa ni ikiwa huyu mme yeye mtazamo wake ni watoto ni wa nani?
Wa mke.
Wa mke.
Watoto wanashughulikiwa na mke.
Watoto wanashughulikiwa na mke.
Na mke.
Hiyo pia basi itachangia, kwa sababu huyu mke bado mwenye unataka kushughulikie, yeye ndio umemwacha ashughulikie mtoto peke yake.
Na kuna hiyo kasumba zaidi katika jamii kwamba mwanamume mimi, jukumu langu kubwa ni kwenda kutafuta nilete familia yangu.
Hiyo ni kasumba.
Alafu jukumu la mwanamke zaidi ni kunishughulikia na kushughulikia watoto.
Haya basi, hiyo ndo kasumba ambaye watu wanafaa wakae chini na waelewe. Wakati umeshaelewa hizo system nne ya kwamba zote zinafanya kazi kwa pamoja na kuna kitu inaitwa boundaries, ya kwamba unajua huyu mtoto hatachukua nafasi ya mzee na hatachukua nafasi ya mama, kwa sababu sisi wawili, huyu mtoto akifika umri wa miaka 18, 20 atatuacha hapa, hiyo spousal system itabaki. Kwa hivyo basi hiyo kasumba watu wanapaswa waelewe ya kwamba kuna hizo utofauti, na wakati watoto wanakuja, mtoto anakuja, inamaanisha basi kuna bidii inapaswa iongezwe ili umaintain. Kwa mfano kama huwa nashauri wapenzi ama wazazi ya kwamba nauliza, je, mlikuwa mnaenda kujifurahisha, recreational activity, recreational intimacy, mlikuwa mnaenda kuogelea weekend, tangia mtoto alipokuja mlienda mwisho lini?
Kwamba mnaenda kuogelea kila weekend.
Unaona, date nights mlienda mwisho lini?
Naam.
So hizo ni vitu ambazo lazima mkuwe wapenzi lazima wakuwe very intentional about. Lazima wamakinike kwa sababu haitafanyika tu, kwa sababu mtoto akikuja ako pia na mahitaji yake, na hizo mahitaji msipochunga itawashika nyinyi wote, alafu mjisahau kama wapenzi.
Naam.
Sasa ndio utapata hapo basi mwanaume anasema sasa mimi ni kama huyu mtoto alini replace. Unaona? Sasa hivyo sana sana ni kweli, hiyo ni kitu ambayo inafanyika.
Na wengi huhisi hivyo. Kwamba hata nikiingia nyumbani mbona unishughulikii?
Sikaribishwi, sishughulikii kwa sababu unipigi pambaja, unipigi busu.
Unipigi pambaja vile ulikuwa unanipiga.
Busu sasa zote zinaenda kwa mtoto, unaona? Mtoto sasa ndiye amekuwa alafu mtoto sasa ndiye amekuwa kama amechukua nafasi yangu. So watoto mapenzi yote, unaona?
Mapenzi yote yamechukuliwa na mtoto.
Alafu kosa ingine ambayo pia wazazi wanafanya na sana sana utapata ni pia, wacha niseme ni mabinti, utapata ni kwamba wanafanya mtoto, wanachukua mtoto kuwa wa maana zaidi kuliko mme. Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa kwa sababu mtoto amekuja ashughulikiwe na nyote wawili, hajakuja kuchukua nafasi ya yote.
Naam.
So wakati huu mzee anahisi ya kwamba mtoto sasa amechukua nafasi, mimi pia nahitaji, kwa sababu mahitaji ya mtoto yakishughulikiwa haimaanishi mahitaji ya mume imeshughulikiwa. Mahitaji ya mtoto yakishughulikiwa haimaanishi mahitaji ya mke yameshughulikiwa. So unapata pia mwanaume pia katika hii hali ambayo sasa mko na mtoto, utapata pia ni kila mmoja lazima ajitahidi, kwa sababu wewe kama mume pia